Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Annoint Amani, muimbaji wa nyimbo za Injili. Leo tuko na huyu dada hapa, mnamuona hapa chini. Huyu dada alikuwa anataka kuweka sumu kwenye nyumba yangu, kwenye chakula jamani. Tukafanya upelelezi, tukaweka mtu wetu akamfuatilia, tumenasa voice, tumenasa paka clip akikabidhi hiyo sumu. Alitaka sumu iweke kwenye chakula cha Annoint Amani, nyumbani kwa Annoint. Mimi jamani naishi na familia kubwa sana. Mungu ametujalia familia kubwa. Sasa alitaka chakula, sumu iwekwe kwenye chakula chetu cha nyumba nzima. Imagine. Lakini Mungu ni mwema, ametusaidia kabla hawajafanya hilo jambo lao zito na kubwa sana ambalo lingeumiza jamii yote East Africa na Afrika nzima na dunia. Tumeshamkamata, yuko hapa. Kwa hivyo tunashughulika, tunataka sheria pia ifuate mkondo wake. Sisi kama watumishi hatutaki kufanya mambo makubwa sana. Tungekuwa watu wa mataifa sasa hivi msingekuwa mnamuona hivi. Yaani nafikiri mngekuwa mnaona damu tu. Asanteni sana mnaoniombea, asanteni sana. Maombi yenu ndio yamefanya leo hii Annoint Amani na nyumba yake Mungu ametuokoa. Imagine roho mbaya kiasi gani, nyumba nzima. Nini sasa? Ile dawa ilikuwa ya nini? Kama ulitaka kuua, eleza, kwa sababu unajua Dori, sisi hapa ni watumishi. Ukiongea vizuri mimi najua namna mimi nakufahamu. Lakini ukijichanganya kule polisi hamna nafasi tena. Tueleze vizuri.
Kwa hiyo mimi ningefanyeje? Kwa hiyo mimi kama ndugu zako ndo wananiomba msaada, nikaona nifanye hivyo kuwasaidia.
Kwa ndugu zako, ndugu zangu ndo wanaomba kuniua. Kwa hiyo ndugu zangu ndo wamekuomba msaada ili unifanyie hivi.
Hivi wewe Mika, mimi nikwambia nataka kumuweza.
Na voice hii ni chumvi mama.
Hii dawa kwanza, alafu dawa angeshika mwenyewe.
Shike. Shika mwenyewe.
Hiyo ni ya nini
sasa?
Wewe mimi nimekubeba mama.
Hii dawa ni ya nini sasa?
Hii dawa ya nini?
Kwani wewe nilivyokuwa nakwambia
Jibu swali hapo, najibu mbele ya
Hii dawa ni ya nini? Kama wewe manake wamekutuma uje niue sasa. Kwa nini ulete dawa humu ndani sasa?
Dawa yoyote hata kama ikiwa kienyeji ni dawa.
huyu
Ni dawa.
Kwa nini mtu unamsaidiaje mtu ambaye usini?
Wewe unaweza ukalamba?
Unaweza kulamba. Ramba. Alambe yeye sasa kama anaongea.
Ngoja kwanza.
Vibaya sana.
Ngoja. Wewe unaweza kulamba.
Anakosea.
Alambe.
Unaweza ukalamba.
Sasa kwa nini usilambe?
Sasa kwa nini usilambe? Sisi tumekuja kuchukua, twende polisi. Sawa. Ukifika pale polisi wao watakupa ulambe. Sawa.
Na duka takulambisha kabisa. Na imani ya
ukifika pale polisi wenyewe watakupa ulambe.
haya mambo ya Maskini.
Lakini sio lakini.
Hakuna lakini.
Dawa yoyote hiyo ya mganga kienyeji, hiyo ya hospitali, au sio bwana?
Ukichanganya tu vibaya tayari.
Ukitibiwa unapona. Sumu yoyote ukichukua ya mamba ya nini ya nini. Mimi mwenyewe nimeshika hapa, lakini kitoka hapa sitaki kulamba hii mikono. Natakiwa ninayo na sabuni.
Ndio.
Kwa sababu wewe sijui hii umemia. Alivyokuwa wewe, maisha magumu yalivyokuwa haya, unaenda kutafutia kwenda jela miaka mingi.
Kweli.
Na utoki.
Unaweka hii ni sumu. Serikali haiwezi
Alafu aliposema amenuia uongo, hii vitu tunavielewa huyu.
Bwana amekuja, nimembeba mimi.
Tumemrekodi maelezo yake tunayo.
Babu zangu
niko kwenye usukani.
Yaani Mungu
Vaa viatu.
Ngoja anakuja. Ile dawa ilikuwa ya nini? Kama ulitaka kuua, eleza, kwa sababu unajua Dori, sisi hapa ni watumishi. Ukiongea vizuri mimi najua namna mimi nakufahamu. Lakini ukijichanganya kule polisi hamna nafasi tena. Tueleze vizuri.
Kwa hiyo mimi ningefanyeje? Kwa hiyo mimi kama ndugu zako ndo wananiomba msaada, nikaona nifanye hivyo kuwasaidia.
Kwa ndugu zako, ndugu zangu ndo wanaomba kuniua. Kwa hiyo ndugu zangu ndo wamekuomba msaada ili unifanyie hivi.
Hivi wewe Mika, mimi nikwambia nataka kumuweza.
Na voice hii ni chumvi mama.
Hii dawa kwanza, alafu dawa angeshika mwenyewe.
Mpatie.
Shika mwenyewe.
Hiyo ni ya nini
sasa?
Wewe mimi nimekubeba mama.
Hii dawa ni ya nini sasa?
Hii dawa ya nini?
Kwani wewe nilivyokuwa nakwambia
Jibu swali hapo, najibu mbele ya
Hii dawa ni ya nini? Kama wewe manake wamekutuma uje niue sasa.
Kwa nini ulete dawa humu ndani sasa?
Dawa yoyote hata kama ikiwa kienyeji ni dawa.
Huyu.
Ni dawa.
Ni kwa nini mtu unamsaidiaje mtu ambaye usiwe naye?
Wewe unaweza ukalamba?
Wewe unaweza kulamba?
Lamba.
Alambe yeye sasa kama anaongea.
Ngoja kwanza.
Vibaya sana.
Ngoja. Wewe unaweza kulamba?
Anakosea.
Arambe. Unaweza
Unaweza ukalamba.
Sasa kwa nini usilambe? Kwani ni sumu?
Sasa kwa nini usilambe?
Sasa kwa nini usilambe? Sisi tumekuja kuchukua, twende polisi. Sawa. Ukifika pale polisi wao watakupa ulambe. Sawa.
Na duka atakurambisha kabisa. Na imani.
Ukifika pale polisi wenyewe watakupa ulambe.
Haya mambo ya maskini.
Isije inaonekana sisi sio lakini.
Lakini kaka.
Hakuna lakini.
Umesema sio
Dawa yoyote hiyo ya mganga wa kienyeji, iwe ya hospitali, au sio bwana?
Iwe hospitali.
Ukiichanganya tu vibaya tayari.
Ukitibiwa unapona. Sumu yoyote ukiichukua ya mamba ya nini ya nini. Mimi mwenyewe nimeshika hapa, lakini kitoka hapa sitaki kulamba hii mikono. Nataka ninawe na sabuni. Sawa? Kwa sababu wewe sijui hii umenunua. Alivyokuwa wewe, maisha magumu yalivyokuwa haya, unaenda kutafutia kwenda jela miaka mingi.
Kweli.
Na utoki.
Unaweka hii ni sumu. Serikali haiwezi kujua kwamba ni
Hapo aliposema amenuia uongo, hii vitu tunavielewa huyu.
Bwana amekuja, nimembeba mimi.
Tumemrekodi maelezo yake tunayo.
Mbavu zangu.
Niko kwenye usukani.
Yaani Mungu ame
Vaa viatu.
Ngoja anakuja.